Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Kawaida huwa tuna dakika 5 za darasa kila Ijumaa, maana watu hawapatikani siku nyinginezo, na ibada wamo ndani ya ibada, wanafanya ibada kwa njia iliyokuwa sio sahihi. Tukakubaliana kwamba kila Ijumaa tuwe na dakika 5 za darasa au maswali, na mwezi huu tuliamua kwamba zisiwe 5 ziwe 10, ni kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhan. Maana Ramadhan Ijumaa ijayo uwezekano ni mkubwa tutakuwa ndani ya swaumu. Tulijaribu kutoa maelekezo katika Ijumaa 3 zilizotangulia, na Ijumaa iliyopita ndio walituzuia Bagamoyo, hoja waliokuja nayo tukashindwa namna ya kuikataa. Kwa hiyo Ijumaa imetupita. Ijumaa leo natumai ndio fursa ya mwisho kuhusiana na maandalizi ya Ramadhani, sababu uwezekano ni mkubwa kwamba Ijumaa tutakuwa tumo kwenye funga, kama sio ya pili kwenye tatu hivi. Kama sio ya pili ni kwenye tatu hivi. Tunatoa tu maelekezo kuhusiana na daku. Swaumu sio adhabu kwetu, hapana. Swaumu ni ibada na tunaifanya taw'an kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili Allah atuoneshe kwamba swaumu sio adhabu kwetu, akamuamuru mtume wake kwamba tufundishe kitu kinachoitwa daku. Lengo la daku ni kukutofautisha wewe mfungaji na yule ambaye hakufunga. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa anaweka mkazo sana, yeyote anayeshinda kaamka ndani kwake hakuna kula, anajua fika kwamba ndani kwake hakuna kula, basi na anywe maji ili ajitofautishe na mtu ambaye kafunga. Asikae kutwa nzima bila kutia kitu mdomoni, basi na maji anywe ili atofautiane na yule aliyefunga. Akaja upande wa mfungaji, yeyote aliyedhamiria kufunga basi na ale kitu chochote kuamkia siku aliyodhamiria kufunga, ili ajitofautishe na yule ambaye hakufunga, aliyeshinda na njaa. Ajitofautishe na yule ambaye hakufunga, aliyeshinda na njaa. Kwa hiyo daku ni kitu chochote kuanzia maji, na daku iliyo bora ni chakula. Daku iliyo bora ni chakula, ili kikupatie nguvu uendeleze shughuli nzima za ujenzi wa taifa mchana kutwa wa siku yako ya kufunga. Usije ukaamka huna nguvu, ikawa ni sababu ujenzi wa taifa kudhorota, kisa ulifunga huna nguvu. Kwa hiyo daku iliyo nzuri ni chakula, na chakula chenyewe mwisho wa kula daku ni kabla ya adhana kwa muda mchache sana, pengine kabla ya adhana kwa dakika moja ndio mwisho wa kula daku. Lakini je, hawa wasomaji wa adhana wapo makini na kuzingatia muda? Kwa hiyo kutokana na hilo kwamba wasomaji wa adhana hawapo makini, basi jizuie kula daku saa 10 na dakika 40 hivi, si tatizo hata saa 10 na dakika 45, wala usione ajabu mtu akaendelea baada ya saa 10 na dakika 45 yeye akaendelea kusubiria au kula daku. Usione ajabu, ni kwa kuwa yeye yupo makini, anazingatia kwamba muda wa kula daku bado upo. Habari ya kula daku usiku saa 4 za usiku sio daku, sio daku kabisa. Haya, tumeashiria daku. Tuashirie vitu vinavyotengua saumu ya mtu. Vitu vinavyoibatilisha saumu ya mtu ni chochote kinachoingia tumboni.
Chochote kinachoingia tumboni, na sio damu kukutoka kwamba huna tena swaumu kisa damu imekutoka. Sio kwenda kuoga ukaambiwa huna tena swaumu kwa kuwa umeoga mchana wa Ramadhani. Wala sio dawa ya mswaki. Dawa ya mswaki haimfungulishi mfungaji. Endelea kupiga mswaki kwa wakati wowote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, laula ana ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala, lau nisingeogopa kuwatia kwenye utata waumini wa dini hii, ningewaamuru wapige mswaki kila kabla ya swala, kila kabla ya swala. Kwa hiyo tuendelee kupiga mswaki na dawa, almradi usimeze. Kinachoingia tumboni ndio kinachofuturisha. Si tunaenda tukatia maji, tukatia udhu, tunatia maji mdomoni jamani. Na maji nasi ni miongoni mwa vinavyofungulisha. Si tunatia mdomoni na tukatoka tukawa tunajua kwamba hatujafungua bado. Na dawa mswaki hali kadhalika. Sababu hukufanya nini? Hukumeza. Na mwanamama kupika nyumbani hali kadhalika, aonje chakula. Ndoa nyingi zinaweza zikafa Ramadhani katia chuvi nyingi. Kapigwa kofi moja mjinga mmoja akaamaki, nimeitwa mjinga alafu nikashindikizwa na kofi mimi, basi ikawa hapatoshi. Kisa kaja chakula chuvi nyingi. Oh, mbona leo swaumu unajua mie nani kakudanganya kwamba mfungaji haonji? Mfungaji anaonja, sio anameza. Ladha ipo ulimini na haipo wapi? Tumboni. Unaweka ulimini kupiga test, unafanya hesabu za testi hii, yule mume wangu hapa nitamteka, hapa sawa. Kwa hiyo mfungaji naye anaonja. Vitu vinavyobatilisha saumu, kujamiana mchana wa Ramadhani kwa wenye wake, kujamiana mchana wa Ramadhani. Lakini ukiambiwa hivi, hujazuiwa kwamba mazoea yako ya kawaida waachane nayo. Kama una mazoea ya kuoga na mume wako na mke wako, utaoga naye tu mchana wa Ramadhani, ni wa kwako. Una haraka ya nini? Naye ni wa kwako. Mtaoga basi na maisha yanaendelea na swala zinaendelea mpaka ifike magharibi. Kifika magharibi ndio wakati wake. Kwa hiyo ni wa kwako, huna haraka naye kama una mazoea. Lakini kama huna mazoea, unaweza ukajikuta umeumia. Timua, nenda zako kazini. Timua kabisa. Nenda zako kazini, usiwe jirani. Maana ukiwa jirani hivi shetani anaweza akakuchezea. Kakalia mbuzi hivi anakuna nazi uko na du. Kwa hiyo tukae makini, vinavyotenguza swala sio hivyo wanavyovidhani watu. Kinachoingia tumboni na kujamiana. Kutizama tupu za watu haramun, iwe ni wakati wa Ramadhani au sio wakati wa Ramadhani. Ni haramu kutizama tupu ya watu, hata kama ni ya mwanamme kama wewe, hata kama ni ya mwanamke kama wewe. Unaweza ukajikuta kiamani swaumu yako yote ukarembelewa mbali, kisa uliharibu swaumu, umeshinda na njaa na njaa. Kazi yako ni kutizama, mnarushiana video, sio za ngono, za watu wapo uchi. Sikuelezi za ngono, ndio kabisa. Itabidi tufupishe, maana tuna matukio. Kibubu hiki kimetengenezwa. Hebu pandisheni macho juu. Pandisheni macho juu hivi kama mie. Hamuwaoni ndege wale wanaopita? Mimi nawaona hapa. Wa kwanza huyo. Yule kunguru yule. Nyie hamuwaoni, tizameni juu. Kibubu hiki kimetengenezwa ajili ya bati. Humu ndani sisi tunaoishi hapa, maana hapa ndio kwetu sie. Kipindi hiki cha mvua hatulali kabisa. Kabla ya hapa tulikuwa tukilala pale sote, watu watano tunalala pale.
Lakini msikiti unaendelea kuvuja. Kwa hiyo hata pale panavuja. Kwa kweli ni mtihani. Kibubu hiki kilifikiriwa kwamba itaamuliwa shilingi ngapi kila wiki iwe inaingia kwenye kibubu. Fikra ni bati. Asije akakudanganyeni msikiti kwamba ni Waarabu, ni wa Waarabu. Mimi nimeshakuelezeni wiki karibu 3 zilizopita. Kasumba za msikiti ni Waarabu zikiendelea na hama msikiti. Sababu mimi kuhama kwangu hapa msikiti sitopungukiwa na chochote. Nipo hapa najiendesha. Naomba kurejea. Nilisema wiki zilizopita karibu 3. Zikiendelea kasumba huu msikiti ni Waarabu, mtanikosa muda wote. Maana mimi kutokuweko hapa na kuweko hapa ni sawa sawa. Sina kitu ninachokipata kutoka kwa huyo Mwarabu wenu. Kabla ya mimi kuja hapa nina dawa yangu naifanya tokea miaka hiyo. Nenda internet utaenda kukuta dawa yangu. Mimi nimeanza kufanya haya ninayoyafanya nikiwa nipo chuoni, sijarudi Tanzania, miaka zaidi ya 7 iliyopita. Kwa hiyo mtu isije kamjia akafikiria kwamba hapa tunaneemeshwa. Allah tusamehe, yawezekana tukawa tupo hapa kwenye madhila. Iweje watu wanaotarajiwa kwamba ndio wanaoelekeza watu dini, halafu mvua inyesha wakose sehemu ya kulala, na hali ya kuwa kijiji kina watu, kila mmoja yupo kwake. Madhila ya aina gani haya? Eti umsomeshe mtoto, wewe ndio utaifyagia, mtoto atoke kwao hakufyagia. Kwa hiyo mimi kwa kweli siwezi nikakudanganyeni, hapa pananiumiza mno nikisikia hizo kauli. Nimeshatoa ilani muda wote, naweza nikahama msikiti, na nikihama msikiti tutahama tukaenda popote, na inawezekana tukawekwa hapa hapa, tukawa tunakuja hapa kama waumini wengine, na sio kwamba msikiti upo kwenye dhima yetu, tupo hapa muda wote. Hilo nakuambieni, nilikuelezeni wiki zilizopita. Kwa hiyo kibubu hiki ni kwa ajili ya msikiti. Tusije tukajifanya wapumbavu namna hiyo tukafikiria kwamba msikiti ni wa Arabu. Msikiti ni wetu, sie tuliokuweko hapa. Na pengine ukawa ni wako wewe sana kuliko mimi, sababu ujue mimi nimefika hapa katika mazingira ya kupita njia. Na yawezekana nikaendelea kusonga mbele nikapita njia, nitahama na msikiti. Naomba kukuulizeni, nikisonga mbele ninasonga na msikiti au nauacha? Ndio umebaki mkononi kwako. Kwa hiyo watu wataamua msikiti, watu wataamua kila wiki tuingize humu shilingi ngapi. Jengine hiki kimetengenezwa 5,000 zinadaiwa, na tumeshindwa kufunga pale sababu kufuli haipo, hatuna pesa. Tutafute kula wenyewe, halafu uende ununue pesa kufuli ya kibubu cha tunazitoa wapi? Twashinda hapa, hatuna sehemu tunakokwenda kwamba tunaenda kuzalisha. Mtatusamehe, panaumiza sana kutokana na kauli za watu wanazozungumza, panaumiza mno, na isingekuwa subira tumeshaondoka zamani. Haya, hili ni dogo.